Filamu inaanza tukimwona msela mmoja akimsubiri mke wa mtu nje ya mjengo. Unafanya nini? Nataka tuongee. Unajiamini nini kuja nyumbani kwa wazazi wangu? Umechanganyikiwa au? Olivia, siwezi kuendelea hivi. Unamaanisha nini Tony? Unajua ninachokitaka kutoka kwako. Kwanza kwa nini ulinipigia simu jana usiku? Ulishindwa kujiongeza kabisa kwamba nilikuwa na mpenzi wangu? Mimi ningejuaje sasa? Sitaki jirudie tena Tony. Unaweza kwenda sasa. Njoo hapa, nipe ninachokitaka kwanza. Una shida gani wewe? Nimeshakwambia siwezi kukupa unachokitaka. Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Tulikubaliana tokea mwanzo. Siwezi kuendelea hivi Olivia. Basi sawa, punguza sauti sasa. Lakini naomba uende tu kwanza Tony. Mimi siondoke hapa Olivia. Acha kuzunguka zunguka, nipe ninachokitaka. Tony, sasa si uondoke tu. Tutaongea baadaye. Sasa hivi nipo na mpenzi wangu ndani. Mimi siendi kokote. Yaani hapo Olivia kagonga mwamba kabisa. Upande wa ndani tunamwona Peter mpenzi wake akimtafuta. Ufuma, hivi umemwona mke wangu Olivia? Alisema anaenda kumnunulia mama yake dawa. Oh, basi sawa. Sio muda Olivia anatimba ndani. Mpenzi, nilikuwa nakutafuta. Ah, nilienda kumtafutia mamangu dawa pale dukani, ndio maana nilitoka kidogo. Sawa, nilikuwa nakutafuta kwani mtoto wetu Daniela alikuwa anataka kuongea na wewe. Kusikia vile, yani affection kama zote. Basi tunaona wawili hao wakielekea chumbani pamoja. Basi kuelewa movie yetu vizuri, tuna roll back the story hadi mwanzo kabisa kabla ya tukio. Stick around and enjoy. Karibu tena katika ulimwengu wa movie. Leo nafanya recap ya filamu yenye love story na drama iliyotoka mwaka 2025 titled The President's Daughter. Spoilers ahead, watch out and take care. Basi wiki kadhaa nyuma tunamwona Tony akibisha hodi nyumbani kwa Olivia. Na ndani ya mjengo tunamwona Olivia na mdogo wake wakipiga story. Sio muda tunamwona Peter akiwahi kufungua mlango. Ah, Tony, karibu. Asante mkuu. Yaani salamu kama zote. Lakini Olivia anavyomuona tu anamwashia moto. Mara ya mwisho umeenda kufua nguo zangu, gauni langu jeupe lilirudi na madoa ya rangi rangi kama yote. Hii inaashiria upo serious na kazi yako kabisa. Kipenzi, punguza jazba. Tony ametufanyia kazi kwa muda mrefu sana. Naamini ni kosa dogo tu, kwani sidhani kama alifanya makusudi. Mimi nashindwa kuvumilia sasa, au tumfukuze tu. Hapana madam, haitojirudia tena. Hehe, yani mwamba anajiwahi kuokoa kazi yake. Kwanza nguo yangu niliyokupa ukaifue mara ya mwisho umeirudisha kweli? Aish, samahani sana madam, nimeisahau lakini ipo tayari. Unaona ninachokwambia kipenzi, ameshachoka kazi huyu. Haraka Peter anamtuliza mke wake na wanaweka mambo sawa kuepusha lapcha lapcha za hapa na pale. Basi upande mwingine tunamwona msela mmoja akiwa anafika nyumbani baada ya mahangaiko ya kazi. Huyu mwamba anaitwa Richard. Anapofika pale haraka mke wake Nadine anaenda kumpokea na kuongea naye. Msela kujibu hata salamu, anaanza moja kwa moja to the point. Mbona daktari wako amenipigia simu leo? Alikupigia? Na kuuliza swali na unaniuliza tena. Umechanganyikiwa au? Sijui kwani alikupigia? Nadine, sitaki kurudia swali. Itakuwa kwa sababu nilienda hospitali leo. Oh, kwa hiyo uliondoka hapa ndani ya nyumba yangu bila ruhusa, sio? Nilipata shuku ya kujua kama nilikuwa na mimba tu. Yaani wanandoa hawa wamejaribu sana kutafuta mtoto lakini wamegonga mwamba. Ninachokitaka sio maelezo ya daktari, nataka mtoto. Hayo maneno kwamba nahisi nina mtoto sitaki kuyasikia kabisa. Kwanza nani alikwambia uende hospitali? Nilienda tu kuangalia kama nina mimba. Oh, kwa hiyo unajiamlia tu kutumia pesa zangu unavyotaka, si ndio? Hujui nahangaika vipi kuzipata lakini unatumia tu. Ukinizunguka tena Nadine, nitahakikisha na kubonda mpaka upoteze fahamu. Hehe, moto uliwaka mle ndani ni balaa. Haya, peleka begi langu chumbani na unitengee chakula, leo nakula mwenyewe. Upande mwingine tunamwona Mr. Okoye akiongea na mke wake. Hiyo ikiwa ni baada ya maamuzi ya mke wake kualika watoto wao wote nyumbani weekend hiyo. Lakini mpenzi, nilikuomba unisamehe. Ndiyo nimekusamehe, lakini watoto wetu lazima wajue ulichokifanya. Na nitawaambia hilo jambo akija weekend hii. Na ni bora tuambie sisi wenyewe kuliko akija kujua tuliwaficha. Kwenye familia hiyo mambo ni mengi na muda ni mchache. Basi kwa upande mwingine tunamwona mwamba mmoja kwa jina la Roland akiwa anapiga story na Lecho. Akiwa pale anamwambia kuwa hataki kwenda nyumbani kabisa. Lakini inabidi uende. Si ulimsikia mama? Alisisitiza kabisa kwamba wote twende. Najua, lakini sitaki kuonana na kakangu Richard kabisa. Kwani mara ya mwisho mambo kati yetu hayakwenda vizuri. Roland, lazima twende. Hii ni issue ya kifamilia. Mwamba anajishauri sana lakini hana namna nyingine ya kukwepa wito wa mama yake. Basi upande wa pili huku tunamwona Richard akiwa amechill sebleni. Akiwa pale Nadine anaenda kuongea naye. Kipenzi, najua bado umekasirika, lakini jana usiku nilivyojaribu kukupa andazi ulionyesha hutaki kulila kabisa. Ehe, je kama ningelila ungepata mimba? Nadine anakosa jibu kabisa. Na kuuliza nijibu, ungepata mimba? Nadine anatia huruma tu, yani mdomo ushakuwa mzito kweli kweli. Lakini kipenzi, hatuwezi kuacha kujaribu. Nimeshakata tamaa muda mrefu sana Nadine. Lakini mimi sina shida mpenzi, mbona tumbo langu lipo sawa tu. Ehe, si akachokoza mzinga wa nyuki bwana. Kwa hiyo unanishuku kuwa mimi ndio nina shida, sio? Hapana, simaanishi hivyo mpenzi. Kwa hiyo unataka kusema mimi nina tatizo? Hapana mpenzi. Lakini si ndio unachokifanya au? Sema nini? Mambo yasiwe mengi. Siku nyingine nikiona hiyo miguu yako unaipeleka hospitali nitahakikisha naivunja. Basi mpenzi, nisamee, lakini nafikiri itakuwa vizuri tukiadopti mtoto kama ulivyonishauri mara ya mwisho, kwani nimeshachoka mpenzi. Oh, umechoka. Hivi unaelewa kweli maana ya kuchoka? Yaani Nadine aliwashiwa moto sio kitoto.
Sitaki kusikia masuala ya kuwasili mtoto, nataka mtoto kutoka kwako Nadine. Basi kwa upande wa Olivia tunaona akimtaarifu Peter kuwa weekend anaenda kuwaona wazazi wake na anamwambia atafurahi sana wakienda pamoja. Love alionayo Peter juu ya Olivia ni big time sana, hivyo anakubali waende wote, akiweka pending kazi nyingine ili aspend time na mke wake. Kwa upande wa Nadine, yeye ni kulia tu kila siku. Sio muda tunamwona Mwamba akishuka pale chini na anamkuta bidada akiwa analia. Anavyomuona tu haraka anafuta machozi. Baby girl, mbona unalia tena? Kuna shida gani? Hamna kitu, nimekuuliza swali, usiniambie hakuna shida. Hehe, alikunjwa mtu pale. Naona ulikuwa unalia afu unanificha. Kwani nimekupiga? Hapana. Sasa tokea tuoane na nikashindwa kushika mimba, umegeuka na kuwa mkali sana kwangu. Kumbe ndio sababu unalia kama mtoto, au unajaribu kunifanya nikuonee huruma? Sitobadilika mpaka huyo mtoto apatikane. Na weekend hii tutaenda kuwaona wazazi wangu, hakikisha unaonesha heshima kwelikweli. Hehe, mchizi na tough love balaa. Baada ya hilo tukio anambembeleza mke wake. Basi siku iliyofuata pale nje ya nyumba tunamwona Olivia akimwaga mtoto wao Daniela kabla Peter hajampeleka kwa bibi yake. Hugs kama zote, na baada ya hapo tunamwona Daniela akiondoka na baba yake Peter. Peter na Daniela wakiwa wameondoka, Olivia anarudi ndani na kuongea na mtu kwenye simu. Eti upo wapi? Nipo maeneo ya mjini huko. Ona, naomba uje nyumbani kwani mume wangu ameshaondoka tayari. Basi sawa. Nakusubiri sasa. Olivia anazungusha macho tu na kutabasamu huku aking'ata lips. Basi siku iliyofuata tunaanza kuona wanafamilia wakifika nyumbani kumuona mama yao. Mama mtu anawapokea watoto wake na anaomba kuongea na Rachel binti yake. Haraka wanaenda jikoni na mama mtu akwepeshi. Rachel, mbona hujaja na mchumba eh? Kwa nini usine surprise mama yako hata mara moja Rachel? Angalau hata mchumba kusingiziwa tu. Mama, nikajua umeniita hapa ili tuzungumze jambo linalotatiza familia na sio wachumba. Tunaanza na vitu muhimu kwanza mwanangu. Rachel, utaolewa lini? Jamani mama, usiseme mama, nataka wajukuu hapa. Wazee wangu huko kijijini. Ona mwanangu anavyoniaibisha. Au nimewakosea? Kama nimewakosea jamani mnisamehe. Hehe, mama mtu akwepeshi kabisa. Sio muda tunamwona Richard naye akifika. Mama mtu anampokea kwa furaha kama zote. Richard mwanangu, mbona kama umekonda sana? Hivi una uhakika unakula vizuri kweli? Katika hiyo kauli kuna mtu alikata jicho balaa. Basi baada ya familia nzima kufika nyumbani, ule usiku tunawaona wakipata chakula cha pamoja pale dining. Baada ya vijiko viwili vitatu, Bimaza anafika shingoni, hivyo anawaambia ukweli. Tunategemea mtoto eh? Umesema? Inawezekanaje mama? Miezi 7 kutoka leo, wote nyinyi mnatakiwa mtegemee kupata mdogo wenu. Mama, kwa umri wako hilo linawezekanaje? Yaani hawaelewi kabisa. Mpenzi, kwa nini sasa hivi? Kwani ulikuwa unategemea nisingewaambia au? Sawa, lakini hapa hii ndio sehemu nzuri. Mama, kwani una mimba? Hehe, ukimya unatawala. Baba yenu kipenzi amemjaza mimba mwanamke mwingine. He, baba ni kweli? Sasa kwa nini umuulize? Au mnahisi mimi nawadanganya? Mzee mtu alishindwa kabisa kuvumilia, hivyo tunamuona akijikataa. Mama, una uhakika na unachokisema? 100%. Yaani baada ya miaka 35 ya ndoa, baba yenu amevunja ahadi yetu ya ndoa. Basi baada ya chakula ule usiku, mama mtu anawakusanya watoto wake wote pale sebleni ili kuambia ni mwanamke yupi anabeba mimba ya baba yao. Mama, ni nani huyo ana mimba ya baba? Na je, ana mpango wa kuitunza hiyo mimba? Ndiyo. Kwa nini? Hapana, hiyo mimba inatakiwa ifutwe. Hilo haliwezekani. Kwa nini sasa? Daktari alisema huyo mtu aliyebeba hiyo mimba ana nafasi ndogo sana ya kupona endapo mimba itafutwa. Kumbe mlimpeleka hadi hospitali? Basi tuambie ni nani, labda mkamuulize baba yenu. Mama, si tuambie tu. Kamuulizeni baba yenu, manake yeye ndo anajua farasi yupi alimkimbiza. Mama, si tuambie tu. Haya, ni Ufoma huyo mpishi wenu hapa ndani. Hehe, mzee mtu alikimbiza farasi na dada wa kazi. Olivia si ndio akataka kwenda kumbonda mtu. Hehe, ilikuwa ni fujo pale ndani. Baada ya hiyo taarifa pale sebleni, anaenda chumbani na tunamwona Mr. Okoye akiongea naye. Umefanyaje tena? Nimwambie ukweli mpenzi, nilikosea lakini haikuwa makusudi. Nilikuwa nimelewa sana hiyo siku na wewe ukuwa hapa nyumbani. Na ukizingatia sikujua kabisa nilichokuwa nafanya. Lakini Ufoma alikuwa anajua alichokuwa anakifanya mpaka akakuruhusu ukimbize farasi. Rita, si nimekuomba msamaha lakini msamaha wako hautomzuia yule mtoto ndani ya tumbo la Ufoma kunenepa kila siku. Mzee mtu kachoka balaa, yani anatamani hata arudishe masaa nyuma. Mpenzi, hivi kweli tutamlea huyo mtoto? Sijui kwa kweli, lakini si unajua daktari alichokisema? Yani wanawake wengine bana, kazi kurukaruka tu huko na huko kufuata wanaume za watu. Basi sawa, lakini inabidi Ufoma atuahidi kutunza siri nzito ya Richard. Aliniahidi, alisema atafanya hivyo. Muhimu akiendelea kuwema humu ndani na tukiendelea kumhudumia vizuri tu. Na akasema hamna neno lolote litatoka mdomoni mwake kuhusu siri ya Richard. Upande wa jikoni tunamwona Ufoma akiwa anafanya usafi. Mara ghafla Oliver anamrukia na kumbonda kwa hasira ya taarifa alizozipata juu yake. Alipiga mtu pale. Una ujasiri gani wa kuendelea kukaa kwenye nyumba ya baba yetu hata baada ya kumsaliti mama yetu? Moto uliwaka mle ndani hadi Peter akaingilia kati kuzuia ugomvi. Na haraka Olivia akaondoka pale kwa hasira. Baada ya msala huo tunapelekwa chumbani kwa Peter na Olivia. Wakiwa pale, Mwamba anamwambia kuwa amepigiwa simu na Tony. Olivia alishtuka sana kusikia vile. Kwa nini anipigie? Mwenyewe nilishangaa, hata hivyo nilipokea. Jicho lilimtoka huyo. Alisema nini? Alitaka kujua kama upo ili akuletee ile nguo aliyosahau kukuletea mara ya mwisho. Hivyo nikamwambia upo, kwani tupo nyumbani kwa wazazi wako.
Kusikia hivyo kisukari ndio kikashuka, ikiashiria kuna kitu anamficha Peter. Upande wa pili tunamwona Rachel akiongea na Roland na pale anamwambia siri nzito kumhusu Olivia. Mwamba alishangaa sana yani, lakini ni siri ipi hiyo inayomhusu Olivia kiasi cha kumshtua sana Roland? Naam, tuendelee na story na tutajua huku mwishoni. Basi siku iliyofuata tunamwona Ufoma akiwa anaandaa chai kwa ajili ya familia. Akiwa pale Olivia anaenda kuongea naye. Bidada achoki kumwashia moto. Kwa hiyo baada ya kumsaliti mama yangu unapata ujasiri kabisa kutupikia chakula. Najuaje kama kipo salama au umetia sumu ili ummalize mama yangu? Madam, siwezi nikafanya hivyo kabisa. Kwanza ilitakiwa urudi huko kwenye mitaro ulipotoka. Yaani anamkashifu kinoma. Mipango yote ulionayo juu ya baba yangu naomba uifute mapema kabisa. Ufoma ni kukubali tu. Anyway, mtu yote akija kuniulizia mwambie nimetoka kwenda kumnunulia mama yangu dawa. Baada ya kusema hivyo anaondoka pale. Yaani mle ndani hapatoshi kabisa kwa Ufoma, ni kuwashua moto tu. Kwa upande wa nje sasa ndio tunamwona mwamba Tony akimsubiri Olivia. Unafanya nini? Nataka tuongee. Unajiamini nini kuja nyumbani kwa wazazi wangu? Umechanganyikiwa au? Olivia, siwezi kuendelea hivi. Unamaanisha nini Tony? Unajua ninachokitaka kutoka kwako. Kwanza kwa nini ulinipigia simu jana usiku? Ulishindwa kujiongeza kabisa kwamba nilikuwa na mpenzi wangu? Mimi ningejuaje sasa? Sitaki jirudie tena Tony. Unaweza kwenda sasa. Njoo hapa, nipe ninachokitaka kwanza. Una shida gani wewe? Nimeshakwambia siwezi kukupa unachokitaka. Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Tulikubaliana tokea mwanzo. Siwezi kuendelea hivi Olivia. Basi sawa, punguza sauti sasa. Lakini naomba uende tu kwanza Tony. Mimi siondoke hapa Olivia. Acha kuzunguka zunguka, nipe ninachokitaka. Tony, sasa si uondoke tu. Tutaongea baadaye. Sasa hivi nipo na mpenzi wangu ndani. Mimi siendi kokote. Yaani hapo Olivia kagonga mwamba kabisa. Upande wa ndani tunamwona Peter mpenzi wake akimtafuta. Ufoma, hivi umemwona mke wangu Olivia? Alisema anaenda kumnunulia mama yake dawa. Oh, basi sawa. Sio muda Olivia anatimba ndani. Mpenzi, nilikuwa nakutafuta. Ah, nilienda kumtafutia mamangu dawa pale dukani, ndio maana nilitoka kidogo. Sawa, nilikuwa nakutafuta kwani mtoto wetu Daniela alikuwa anataka kuongea na wewe. Kusikia vile, yani affection kama zote. Basi tunaona wawili hao wakielekea chumbani pamoja. Kwa upande wa Rachel na Roland tunaona wakiongelea na kushuku ni kwa nini Ufoma abaki pale hata baada ya kumzunguka mama yao, na wanaamini kuna kitu kinaendelea ambacho bado hakijawekwa wazi. Baada ya maongezi hayo, Rachel anaenda kuongea na Olivia na wanapanga kwenda kumuuliza Ufoma kinachoendelea kati yake na wazazi wao. Bila kuchelewa wanaenda kuongea na Ufoma wakishuku kujua siri inayoendelea katika hiyo nyumba. Ufoma anakataa kata kata akidai hajui kinachoendelea, kwani yeye kuwepo pale ni kwa huruma ya wazazi wao tu. Basi ile baadaye wakiwa wanapata chakula cha mchana, wanasikia mtu akibisha hodi pale mlangoni. Hivyo haraka wanamkaribisha na tunamwona mwamba Tony akizama ndani kwa mabavu. Peter anashangaa sana kumuona pale. Tony, unafanya nini hapa? Kwanza umewezaje kujua tulipo? Nataka kuongea na Olivia. Nimesikia vibaya au umemuita mke wangu kwa jina lake? Baby, naomba muda kidogo tu niongee naye. Olivia, nini kinaendelea kati yenu? Hamna kitu kipenzi. Tony, nenda. Mwamba anakaza, siendi kokote mpaka nipate changu. Olivia, Tony anamaanisha nini au anakudai? Hapana. Yaani Olivia ikigugumizi kama chote. Olivia anamtishia Tony kuita polisi, lakini mwamba anakaza tu. Tony, hivi unafikiri wewe ni nani? Mimi ni baba wa mtoto wako Daniela. Mama mtu alipagawa balaa. Oho, yani humo ndani palichafukwa balaa. Peter alishindwa kabisa kuvumilia, hivyo akaanzisha ugomvi. Moto uliwaka pale. Jamani, si umwache. Endelea Peter, endelea. Lapcha lapcha za ngumi huko na uchungu wa mimba huku. Ufoma ni kulia tu. Mama nisaidie. Yani kama ungekuwepo hapo usingejua uende wapi. Kwa upande wa Ufoma, Richard anaingilia kati. Mwacheni huyo kikaragosi azalie hapo hapo. Kusikia vile Ufoma akavunja chungu. Una roho mbaya sana we mwanaume. Ndio maana umeshindwa kumzalisha mke wako kwa ukosefu wa wazungu. Yaani familia haijapoa na tukio la Olivia na hapo hapo akala tukio jingine. Yaani mwamba shule ilimshuka sio kitoto. Na pale kila mtu alikuwa anadili na wakwake. Huku kibao, huku kubembeleza, huku kuuguza. Hehe, yani fujo tu. Basi masaa kadhaa baadaye mzee mtu anaenda kumtaarifu Rachel kuwa Ufoma amepoteza mtoto, lakini hali yake ina nafuu. Katika mazungumzo Rachel anamuuliza babake kama Ufoma ataendelea kufanya kazi pale. Na mzee mtu anakataa kata kata akimwambia ameshindwa kutunza siri ya mwanangu Richard kama tulivyokubaliana, hivyo hawezi kuendelea kukaa hapa. Na anasisitiza atakavyopata nafuu tu kwa hospitali wataachana naye, kwani ni salama kwa ndoa yake na mama yao. Kwa upande wa pili tunaona Nadine akimwacha Richard. Mwamba aliomba sana msamaha kwa aliyomfanyia, lakini Nadine hakuweza kabisa kurudisha moyo nyuma. Hivyo anaondoka pale na anamjulisha atamtumia karatasi za talaka ili azisaini kuonesha kwamba wameachana. Baada ya tension kama zote, familia inakaa pamoja na kuweka tofauti zao mezani, huku wakikubaliana kuijenga familia yao upya. Basi hapo ndio mwisho wa filamu hii kali kabisa. Shouts out for the support. Asante kwa kutazama story hii, na kama umeipenda usisahau kulike, kushare na kucomment. Pia kama ni mpya kwenye industry usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa kile ninapopandisha video mpya. Hala, over and out mafamilia.